Tumefichwa ndani mwa Yesu, lakini kuna sheria ya kufichwa ndani mwa Yesu, kwa sababu yeye anaitwa mtakatifu, anaitwa. Sasa hii dunia yote ukaa chini ya muovu, tumekaa katika uovu tu, ila anasema watakatifu walioko duniani ndio Bwana anaopendezwa. Sema na shida ushindi. Kwa hiyo ukitoka kwenda nje ni uovu tu, ukirudi ndani ni uovu tu, ukiongea na mtu ni uovu tu, ukitazama ni uovu tu. Amen. Na kuna jambo ambalo wewe unaweza ukazania ni kawaida tu, lakini kwa Mungu ni kosa, kwa sababu kwa Mungu hanaga kosa kubwa wala dogo. Kosa lote linakupeleka mautini. Sema na shinda. Ushindi. Ndio maana kila dakika imani yetu ni kujisafisha. Japo kuna wengine sasa hivi wanasema unajitakasa kila siku, unajitakasa kila siku, si ndio maisha yangu? Ila wengine wanakata, wanasema ukishajitakasa mara moja, we dunda tu, dunda tu, Yesu atakuja na kuchukua, kwa sababu ushafanyaje? Ila Yesu mwenyewe anasema hakuna mtakatifu hapa. Ila utakatifu wetu unakamilishwa ndani mwa Yesu. Ushindi. Kwa hiyo kosa kidogo linakuondolea sifa ya kulindwa na Bwana. Na kama umeshakaa na Yesu vizuri sana, kwa sababu anakupenda. Yaani Mungu anapenda watu wote, hata wachawi. Anafanyaje? Anachukia uchawi, ila mtu anafanyaje? Kwa hiyo Yesu anakupenda hata kwa chenga chenga zako, ila anachukia nini? Sema chenga chenga. Kwa hiyo sasa huwa anaachilia ndani mwako, roho inakuonyesha kwamba hili ni kosa. Wewe mwenyewe kama ujihukumu kwamba hili ni kosa, kwa nini usipale usifatishe toba? Hapo ndo utaona shetani ambavyo huwa anakamata nafsi ya mtu, anakwambia ah, potezea tu. Maana mwingine anasema kesho ni Jumapili ndo nitaenda. Unajua kama kesho utafika? Kwa hiyo maisha yetu ni kujifanyaje?
Kujitakasa.
Anasema mwenye kudhulumu aende kufanyaje? Mwenye kuiba aendelee kufanyaje? Na mwenye kujitakasa aendelee. Ila yeye anakuja na ujira wake wapi? Mkononi. Kwa hiyo kama tuambia tuendelee kujitakasa alafu unashindwa kujitakasa, unategemea nini? Sema nashinda. Kwa hiyo kuna pembe huwa zinainuliwa kwa ajili ya kuangamiza maisha ya watu. Katika dunia tunakoishi sisi tuko upande wa Mungu, tunawaza ya mambo ya Mungu, ila walioko upande wa shetani wanawaza mambo ya shetani, ambayo kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu, kuangamiza na kuua. Amen. Hiyo ndio nia ya shetani. Ila nia ya Kristo ni kwamba kila mmoja afanyeje? Aokolewe. Sema na shida. Ushindi. Kwa hiyo leo tutaangalia kwa habari ya pembe ambazo zinainuliwa juu ya maisha ya watu. Kitabu cha Zaburi sura ya 75 mstari wa 4 na 5. Zaburi sura ya 75 mstari wa 4 na wa 5. Kama umefika unaweza ukasoma.
Zaburi 75 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema, naliwaambia waliojivuna msijivune, na wasio haki msiinue pembe. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Amen.
Rudia tena.
Zaburi 75 mstari wa 4 hadi wa 5. Neno linasema, naliwaambia waliojivuna msijivune, na wasio haki msiinue pembe. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi.
Amen. Ushindi. Naliwaambia waliojivuna msijivune, na wasio haki msiinue pembe. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Ushindi. Hujasikia anakwambia huyu anajivuna Bwana, huyu anajivuna Bwana. Yaani sasa Mungu anasema wanaojivuna wafanyeje? Wasijivune, na wasio haki wasiinue pembe. Kwa hiyo unaanza kuona wasio haki waovu huwa wanainua nini? Pembe. Kwa ajili ya nini? Ina kazi.